Haleluya, haleluya. Kama mpaka leo bado tuko na yale maombi ambayo ulianza tangu mwaka 10 iliyopita, yale yale ya kukemea mchawi unayemjua jirani yako, na hajawahi kuvunjika kidole wala kukatika nywele, mpaka leo unaombaga hayo hayo maombi, moto na izingira nyumba yake, damu ya Yesu, mpaka leo unaomba hayo maombi, mchawi huyu. Hakuna utoto tulio nao kama watoto wa Mungu. Unaenda kanisani na haya yako kila mahali, nimekutana nayo. Unaenda kila mahali, wana mtu mmoja wanamuogopa kanisani, mchawi. Huyu mchawi analogaga ibada, huyu mchawi analogaga ibada. Yaani mchawi mmoja analoga ibada. Mtu mwenyewe meno mwenyewe mdomoni hayajakaa vizuri, hajui hata kuvaa viatu vizuri, hata mafuta akipakaa yanagoma, eti ndo anaroga ibada. Na ninyi watu wa Mungu mpo na mna moto na mnasema mna upako. Kwani mnashindwa nini haka kachawi? Sawa eh? Kwani mnashindwa nini haka kachawi? Kama ndo kanawasumbua hivyo kwamba okay, kuanzia leo tunaamua si hatutaki wachawi sisi. Kwa hiyo kuanzia leo huyo mchawi hataingia pale mlangoni. Alafu anakuja kanisani anazunguka, haingii pale mlangoni. Au nasema ikifika saa ya kuondoka hainuki hapo kwenye kiti, mpaka sisi hatuombe msamaha. Kwani mnashindwa kitu gani? Najua hapa kuna mtu ndani moyo wake amesema, mtumishi humjui mchawi wetu sisi. Lakini ninakwambia mimi nataka tu nikuonyeshe wewe ni nani. Haleluya. Nataka nikuonyeshe wewe ni nani. Sasa angalia Paulo anachokuambia. Anasema wewe unapambana na falme. Sasa hawa wafalme wenyewe huwa hawakai ndani ya mtu. Tunaenda sawa sawa? Hawakai ndani ya mtu. Huwa wanapigana juu ya territory, mipaka, juu ya mipaka. Lakini pia anasema tunapigana na wenye mamlaka. Hawa wenye mamlaka ni akina nani? Okay. Lakini pia anasema tunapambana na majeshi ya pepo, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, si ndio? Wakuu wa giza hawa ni wakina nani? Lakini pia tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Sasa wengi tukisemaga hivi huwa wanafikiri mimi bado sijafika hicho kiwango cha kupambana na wafalme, sijafika hicho kiwango cha kupambana na majeshi wa nani, mimi kwa sababu niko huku chini. Hujajua. Unafikiri kinachokufanya uwe huko chini ni kitu gani? Unafikiri kwa sababu hujulikani kwenye ulimwengu wa roho? Wengi tunajidharau, tunajiona kama vile hatujulikani kwenye ulimwengu wa roho, na ndio hivyo tunavyo. Usimkorofishe shetani kama huna nguvu za Mungu. Mimi nakwambia usimkorofishe. Kwa mtu anasema bora nisigombane naye. Kuna haja gani ya kugombana wakati najua sina nguvu? Na kwa sababu kuna usemi unasema adui usiyemweza patana naye, si ndio? Kwa hiyo bora nipatane naye kuliko nianze kugombana. Mimi nataka nikuonyeshe wewe ni nani. Haleluya.